Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Maelfu ya watu waandamana Kongo wakitoa wito wa kutaka Rais Joseph Kabila kujiuzulu pindi muda wake utakapomalizika mwezi Disemba. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Afrika Kusini waanza leo, huku umashuhuri wa chama cha ANC na kiongozi wake Jacob Zuma ukihisiwa kuyumba.
You have sacrificed nothing.
Mama wa mwanajeshi Muislamu wa Kimarekani aliyeuawa Iraq amshtumu mgombea wa urais Donald Trump kutokuwa na ufahamu na Uislamu. Na katika michezo, ndoto ya waogeleaji wa Tanzania katika Olimpiki. Ni wawili tu, lakini wamekuwa wakifanyia mazoezi nje ya nchi ili kupata viwango vya kimataifa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mwishoni mwa wiki vyama vya upinzani kwa maelfu vimekuwa vikiandamana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wafuasi wa upinzani wamekuwa wakipinga Rais Joseph Kabila wakitaka ng'atuke katika kipindi cha mhula wa mwezi Disemba. Zaidi Dayo Yusuf anatufahamisha.
Hatuwezi kukubali uendelee kubakia madarakani. Huo ndio ujumbe wa wafuasi hawa wa upinzani wa Rais Joseph Kabila. Amekuwa madarakani tangu mwaka 2001 na inadhaniwa kwamba anataka kuchelewesha uchaguzi mkuu ujao ili aongeze muda wake madarakani. Kumefanyika mikutano mingi ya upinzani mwaka huu, lakini mkutano wa mwishoni mwa wiki ndio uliokuwa mkubwa zaidi. Maelfu ya watu walijitokeza, wengi wao kutaka tu kumwona mwanasiasa wa upinzani Etienne Tshisekedi ambaye amekuwa akiishi Ubelgiji kwa takriban miaka miwili.
Ifikapo Septemba 19, naamini kuwa kama sheria inavyosema, tume huru ya uchaguzi lazima itangaze mpango wa uchaguzi, na kama hatafanya hivyo, basi itakuwa hujuma kubwa upande wa Rais Kabila na uhaini.
Tshisekedi mwenye umri wa miaka 83 anafahamika sana pia kwa harakati zake dhidi ya utawala wa aliyekuwa rais Mobutu Sese Seko katika miaka ya 80. Wengi wanamtizamia kuwa kiungo muhimu kwa pande hasimu za upinzani. Baadhi ya wafuasi wake wanasema wako macho sasa.
Tunawataka wananchi wa DRC wawe macho kabisa, wamchunge kabisa huyo Kabila, asitucheze shere. Safari hii tumeamua, nasema tumeamua, hakuna tena mchezo.
Kumekuwa na taharuki nchini DRC kufuatia madai kwamba Rais Kabila ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2001 anapanga njama ya kujiongezea muhula wa tatu kinyume na katiba ya nchi ambayo kwa sasa inaruhusu mihula miwili pekee. Upande wa chama tawala ulifanya mkutano wake siku chache tu awali. Maelfu pia walihudhuria. Wengi wao waliokuwa uongozini walinadi kwamba wako tayari kuheshimu katiba, japo ni wazi kwamba wanaunga mkono kuendelea kuhudumu kwa Kabila. Maandamano yalizuka katika miji kadhaa nchini Kongo baada ya mahakama ya kikatiba kuidhinisha mwezi Mei kwamba Rais Kabila aendelee kushikilia wadhifa wake kama kaimu baada ya kumalizika muda wake. Mwezi uliopita vyama vya upinzani vya DRC vilikutana mjini Brussels kumuunga mkono Tshisekedi katika muungano mpya kwa jina Rassemblement kuhakikisha kwamba Kabila anaondoka ifikapo Disemba 20. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Eneo maalum lenye nyumba za makampuni ya kigeni mjini Kabul nchini Afghanistan limeshambuliwa na wapiganaji wa Taliban. Kwanza kulitokea mlipuko mkubwa uliosikika mji mzima wakati mtu alijitolea mhanga alipolivurumusha lori katika lango la kuingilia lenye ulinzi mkubwa sana. Kisha watu wawili waliokuwa na bunduki waliingia katika uwanja wa hoteli ambapo baadaye waliuawa pamoja na afisa polisi katika mapambano yaliyodumu kwa saa kadhaa. Uturuki inasema imewakamata wanajeshi 11 wanaoshukiwa kujaribu kumkamata rais wa nchi hiyo wakati wa jaribio la mapinduzi yaliyoshindikana wiki mbili zilizopita. Inaelezwa walikamatwa katika eneo la msituni karibu na eneo la mapumziko la Marmaris ambako Recep Tayyip Erdogan alikwenda likizo usiku wa siku ya jaribio la mapinduzi, lakini alikimbia baada ya kudokezwa kabla hoteli aliyokuwemo kuvamiwa. Kampuni kubwa ya teksi ya Marekani kwa njia ya mtandao Uber imetia saini ya ushirikiano na waliokuwa wapinzani wao wa China Didi Chuxing. Uber inasema itamiliki asilimia 17.5 ya mgao katika kampuni hiyo. Biashara yote hii ina thamani ya kiasi cha dola bilioni 35. Uber imekuwa ikikabiliana na upinzani mkubwa kupata soko la China tangu ianzishe harakati zake nchini China miaka miwili iliyopita. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Afrika Kusini umeanza leo na utafanyika wiki nzima. Uchaguzi huu unafikiriwa kuwa ni muhimu kwa kuwa na kipimo cha umashuhuri wa chama cha ANC na vile vile kiongozi wake Jacob Zuma. Wengi wa wale wanaokiunga mkono chama ni kutoka maeneo ya wilayani, lakini upinzani hasa ni kutoka maeneo ya miji. Kulingana na kura za maoni hivi majuzi, hata mji mkuu wa Pretoria umo katika hatari ya kudhibitiwa na upinzani. Tulanana Bohela ana maelezo zaidi.
Chama cha Nelson Mandela kiliiletea demokrasia Afrika Kusini. Chama cha ANC kilileta matumaini, lakini hivi sasa kinapambana na changamoto kubwa zaidi katika kipindi cha miaka 22. Ukosefu wa ajira na uhaba wa huduma muhimu ni mambo ambayo yamewakasirisha wengi. Maandamano ya ghasia kila wiki ni mambo ya kawaida sasa. Madai ya ufisadi dhidi ya Rais Jacob Zuma yamekiharibia sifa chama, hasa kufuatia kutumia fedha za umma katika kuyakarabati makao yake ya binafsi Nkandla. Hata baadhi ya wafuasi wake wakuu na waaminifu wamekuwa wakipinga hayo.
The issues of corruption.
Masuala ya ufisadi yameenea katika kiwango cha serikali za mitaa na ambayo yamekuwa sugu. Ukiangalia ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali inaonyesha mabilioni ya dola yamepotea kutokana na ufisadi. Kiwango cha mikoa, cha taifa, hadithi ni hiyo hiyo.
Kura za maoni zinaonyesha chama cha ANC huenda kikashuhudia upungufu mkubwa zaidi wa kura katika historia yake katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa tangu mwaka 1994. Serikali za mitaa za mseto zinatazamiwa huenda zikaisimamia miji mingi mikubwa kama vile mji mkuu wa Pretoria. Mmusi Maimane wa chama cha Democratic Alliance na kile cha Economic Freedom Fighters cha Julius Malema polepole wamekuwa wakiuchambua msingi wa ANC.
EFF ni tisho kwa chama kilicho uongozini. EFF ni tisho kwa DA, chama rasmi cha upinzani.
ANC kina imani kwamba kimetekeleza ahadi zake katika kuimarisha maisha ya watu na umaarufu wake utajitokeza.
The overwhelming majority of people are beginning to appreciate the South Africa under the African National Congress is non-racial, non-sexist, and democratic.
Wengi ya watu nchini Afrika Kusini wameanza kutambua kwamba ANC, ambacho ni chama hakibagui kwa rangi wala kwa jinsia, ni chama cha kidemokrasia na hakuna chama mbadala.
There's no alternative.
Uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2019 huenda ukashuhudia kwa mara ya kwanza chama kikipoteza nafasi yake ya kuongoza kwa viti vingi zaidi bungeni. Tulanana Bohela, BBC.
Na sasa naungana moja kwa moja na mwenzetu aliyopo mjini Johannesburg, Omar Mutasa. Karibu sana Omar. Kama tulivyosikia taarifa Tulanana anasema kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa wengine wanaweza kaona labda ni mdogo, ila wengine wanadai ndio kipimo kikubwa kwa chama cha ANC. Ni sahihi?
Bila shaka hilo ni sahihi Zura, kwamba hiki ni kipimo kwa chama tawala cha ANC, na hasa katika miji hii mikubwa, mji wa Pretoria ambao ndio mji mkuu na mji wa Johannesburg ambao ndio mji wa kibiashara katika Afrika ya Kusini nzima. Ikiwa ANC watapoteza miji hii miwili katika mkoa huu wa Gauteng, basi chama cha ANC kitakuwa katika wakati mgumu katika uchaguzi ujao, au na hata katika uchaguzi wa kuwachagua viongozi mwaka ujao wa ANC 2017.
Tumeshuhudia miaka hivi karibuni kumekuwa na maandamano kadha wa kadha kupinga mambo chungu nzima, hasa ufisadi. Unadhani hilo limechangia kutikisa chama cha ANC?
Limechangia sana swala la ufisadi na rushwa, na hata Rais Jacob Zuma katika hotuba yake ya mwisho ya kampeni ya ANC jana alisema kwamba swala hili la rushwa na ufisadi wataliweza kulishughulikia pamoja na wananchi, kwamba nguvu za wananchi ndizo zitakazoweza kuondoa tatizo hili. Lakini wengi wanasema kwamba sio nguvu za wananchi, ni viongozi wenyewe wa ANC wanaowajibika, wanaohusika na tatizo hili, na lazima pawepo ufagio katika ANC. Hivyo wengi wanatizama uchaguzi huu wa serikali za mitaa ikiwa patatokea mabadiliko yoyote, lakini si rahisi. ANC inaonekana bado wengi wanaipenda kidhati. Kwa hakika
Kwa hiyo hivi vyama kama hivyo tulivyosikia kwenye taarifa hapo DA na kile cha Malema, unadhani havina nguvu ya kuitikisa ANC?
vina nguvu ya kuitikisa ANC. Na labda wacha nikwambie kilichojitokeza sasa hivi jioni hii. Julius Malema, kiongozi wa chama cha EFF, amefanya ziara ambayo haikutegemewa na wengi, kwenda kukutana na rais aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Bwana Thabo Mbeki. Hii imewashangaza sana viongozi wa ANC jioni ya leo, na hata katibu mkuu wa ANC Gwede Mantashe akasema kwamba wao hilo si kubwa sana kwa wao, EFF au Julius Malema kwenda kukutana na Thabo Mbeki. Lakini inajulikana kwamba Thabo Mbeki katika siku za nyuma aliwahi kutoa matamshi yake kama moja ya vikongwe wa ANC kwamba Rais Jacob Zuma ajiuzulu kutokana na kashfa hizi za rushwa na ufisadi ili aweze kunusuru hadhi na heshima ya chama cha ANC.
Na kwa kauli hiyo unadhani atajiuzulu? Maanake bado ameng'ang'ana pamoja kama unavyosema na kashfa zote hizo. Kwa kifupi.
Rais Zuma hatojiuzulu, na chama cha ANC kimesema kwamba kinamuunga mkono moja kwa moja Rais Jacob Zuma. Hivyo kinachosalia ni kuona uchaguzi huu kama utaweza kuleta mabadiliko yote katika ANC.
Shukran sana. Ni Omar Mutasa huyo akiwa mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya watu wameandamana Kongo wakitoa wito wa kutaka Rais Joseph Kabila kujiuzulu pindi muda wake utakapomalizika mwezi Desemba. Tume ya uchaguzi inasema inahitaji miezi mingi kurekebisha orodha ya wapigaji kura, hoja ambayo upinzani inaona ni kisingizio tu ili Rais Kabila aendelee kubaki madarakani. Chama tawala cha Afrika Kusini kinakabili upinzani mkali katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa juma hili. Linasubiriwa kuona kama ANC itafuzu mtihani huu. Upinzani unazinadi kashfa zinazomhusu Rais Jacob Zuma. Uchaguzi hasa ni Jumatano, lakini kura za awali za wazee, walemavu na wengineo zimeanza kupigwa leo. Helikopta ya Urusi imedunguliwa nchini Syria na watu wote watano waliokuwemo wameuawa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema watu hao walikuwa wakirudi baada ya kupeleka msaada mji wa Aleppo na kwamba wamekufa mashujaa. Aisha Yahya anaeleza.
Hizi picha zilizopigwa na wapiganaji zinaonyesha mabaki ya helikopta ya Urusi iliyodunguliwa katika jimbo la Idlib. Moscow inasema watu wote watano ndani ya ndege waliouawa walikuwa wakipeleka msaada Aleppo. Walionasa katika mji huo wa kaskazini mwa Syria wanaendelea kuona mateso. Vikosi vya serikali vimewarejesha nyuma wapiganaji ambao tangu jana wamejaribu kusonga mbele. Wapiganaji wanataka kuvunja nguvu ya serikali ambayo imezingira mji, lakini wanajeshi wa Syria wakisaidiwa na ndege za Urusi wanaonyesha wameazimia kuiteka Aleppo nzima. Kwa wakazi wake wa Aleppo robo milioni, hali inazidi kuwa mbaya.
Can we consider displacing people from
Je, kuwahamisha watu kutoka makazi yao ni utu? Bila ya shaka watu wanaweza kukimbia kabla ya kuzingirwa, lakini waliamua kubaki kwa sababu hapa ndio kwao, ndipo penye ardhi yao, wanataka kubaki hapa.
Serikali ya Syria inasema imefungua njia kwa raia kupita wakijaribu kukimbia mapigano na kwa wapiganaji wowote wale walio tayari kusalimu amri, lakini hadi sasa wachache tu wameitikia wito. Na daktari wa Uingereza ambaye amekuwa akifanya kazi na madaktari nchini anaishutumu serikali kuwa inalenga mahospitali.
The Assad regime actually passed a law to say that it was legitimate to target hospitals, to target doctors, to target civilians, in fact, to target anybody that wasn't involved positively with the regime side.
Mwaka 2012 serikali ya Assad ilipitisha sheria kusema ni haki kulenga mahospitali, madaktari, raia, kwa hakika mtu yoyote ambaye hajahusika kwa wema na serikali. Kwa hivyo walihalalisha kupiga mabomu mahospitali.
So they made it legal to actually
Kati ya wanyonge katika vita vya Syria visivyokwisha ni Kusai Abtini, mvulana wa miaka 14 aliyecheza kwenye filamu ya vichekesho ambayo ilionyesha magofu ya mji wa kale wa Aleppo. Yeye aliuliwa na kombora alipojaribu kuukimbia mji ambao zamani akiita kwao. Aisha Yahya, BBC.
Mama wa mwanajeshi Muislamu wa Kimarekani aliyeuawa nchini Iraq amemshutumu mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump kutokuwa na uelewa na Uislamu na hajui maana ya sadaka wala kujitolea. Matamshi ya Ghazala Khan ameyatoa baada ya Bwana Trump kumkejeli wakati alipojitokeza kwenye kongamano la kitaifa la chama cha Democrats. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Hotuba iliyokuwa na nguvu na hisia kutoka katika familia inayoomboleza ilihamasisha kongamano la chama cha Democrats, lakini pia imezusha mzozo wa hivi karibuni kabisa wa siasa za Marekani.
That with hard work and goodness, if it was up to Donald Trump, he never would have been in America.
Ingelikuwa ni juu ya Donald Trump, basi kamwe asingelikuwa Marekani.
Donald Trump consistently smears the character of Muslims.
Donald Trump amekuwa akichafua tabia ya Waislamu mfululizo.
You have sacrificed nothing.
Wewe hujajitolea lolote wala yeyote.
Katika mahojiano ya televisheni, Donald Trump kama kawaida yake alijibiza moja kwa moja.
Ukimwangalia mke wake, amesimama tu pale, hakuwa na la kusema. Pengine haruhusiwi kusema kitu. Hebu niambie.
Ghazala Khan amesema hakulazimishwa kubaki kimya. Amesema kuwa yeye ni mama anayeomboleza, amepwerewa, ana majonzi mingi na alikuwa anajitahidi kuwa sawa.
Nilipokuwa nimesimama pale, Marekani nzima walihisi majonzi yangu. Ukiwa na maumivu kweli, utapambana au utabaki kimya tu? Mimi si mpiganaji, siwezi kupigana.
Majibizano hayo ndiyo yamezidisha ari ya kampeni ambayo tayari imekuwa na uchungu na kibinafsi hasa.
Tayari ameshajionyesha na anaendelea kufanya hivyo kila siku kwamba hafai na hana sifa za kuwa rais wa Marekani na kamanda mkuu.
Baadaye tena Donald Trump alisema mtoto wa Ghazala Hamayun alikuwa shujaa, lakini hakuomba radhi kwa aliyoyasema, hata kama anaendelea kukosolewa ndani ya chama chake mwenyewe cha Republican. Suluma Kasim, BBC.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao pamoja na mengine. Bado kuna utata kuhusu uamuzi wa kuwaruhusu baadhi ya wanamichezo wa Urusi kushiriki michezo ya Olimpiki mjini Rio. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Waogeleaji wawili watakaoiwakilisha Tanzania kwenye michezo ya Olimpiki mjini Rio, Brazil, wamefanya mazoezi yao ya mwisho hiyo jana mjini Dar es Salaam kabla ya kuondoka. Wao ni Magdalena Moshi na Hilal Hilal. Wote wawili watashiriki mashindano ya mita 50 uogeleaji. Awali waogeleaji hao walikuwa na changamoto ya kupata mabwawa yenye viwango vinavyoendana na mashindano ya kimataifa, na ndio sababu Magdalena amekuwa akifanyia mazoezi nchini Australia, huku Hilal akijijenga nchini Dubai. Wameelezea matumaini yao.
Ninataka kufanya kazi vizuri kwa mashindano yangu. Kazi vizuri kwa mimi kufanya mashindano nzuri na nitapata time vizuri.
Kufanya vizuri, kupunguza time yetu, kuimprove kwangu, kwa mimi mwenyewe na kwa wenzangu, kugain experience na pia kuwavuta Watanzania wengine waujue kama mchezo wa kuogelea huko na kuwa encourage watu wengine pia waje into swimming. Natarajia pia kwamba in the future years Kama tukigain more experience tutafanya vizuri zaidi.
Kama mnavyofahamu, wachezaji walikuwa nje kwa muda mrefu na wamerudi hapa, niko nao kwa muda mfupi ambao nimeshuhudia mwenyewe kwamba kile walichoondoka nacho na kile ambacho wamekuja nacho sasa hivi ni kitu kipya kidogo, na naamini watafanya vizuri zaidi kuliko huko nyuma tulikotoka.
Naam, wakati huo huo, waziri wa michezo wa Urusi Vitali Mutko amesema maamuzi yote kuhusu wanamichezo wa Urusi kushiriki michezo ya Olimpiki inayoanza wiki hii mjini Rio yatafanyika kesho Jumanne. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki imeshasema itakuwa na uamuzi wa mwisho kuhusu wanamichezo wa Urusi watakaoruhusiwa kushiriki baada ya kuamua awali kwamba mashirikisho yanayosimamia michezo mbalimbali ndiyo yatakayoamua kufuatia kashfa ya utumiaji dawa iliyoikumba Urusi. Lakini rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach amesema hali hiyo ya kutoeleweka haitaharibu hadhi ya michezo.
I don't think that this in the end will be damaging because people will realize that we have to take this decision now.
Sidhani kutakuwa na hasara kubwa kwa sababu watu watatambua kuwa inatubidi kufanya uamuzi sasa. Na hebu fikiria itakuwaje ikiwa tumekosa kufanya maamuzi na mambo yaharibike.
And imagine the situation if we would not have taken a decision, what then the limbo would be.
Hapo kutakuwa na walakin. Naamini watu wataelewa tunakabiliwa na changamoto kubwa.
I trust the people that they realize that the difficulties we are in.
Na katika habari zingine, huku zikibakia siku 4 tu michezo hiyo ya Olimpiki kuanza mjini Rio, uchunguzi ulioendeshwa kwa kipindi cha miezi 16 na shirika la habari la Associated Press umebaini kuwa kuna wasiwasi kuhusu usalama wa maji katika mji huo wa Rio. Ripoti hiyo inapendekeza kuwa wanamichezo 1400 watakuwa katika hatari ya kupatwa na maradhi kwa sababu ya maji taka yanayoingia kwenye njia za maji. Inasema watalii wanaozuru fuoni pia watakuwa katika hatari ya maradhi. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Unadhani matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaofanyika Afrika Kusini yatakuwa kipimo cha mustakabali wa chama tawala cha ANC? Tunaanza naye Alhaj Mubarak. Utamwona hapo Alhaj Mubarak Makoti kutoka Johannesburg. Anasema hivi sasa ni vuta nkuvute kati ya chama tawala ANC na DA. Henry Yotham wa Mbeya yeye anasema chama kitakachopata ushindi mkubwa wa serikali za mitaa ndio chenye nguvu, kwani serikali inajengwa kuanzia ngazi ya chini, ni kama uimara wa nyumba, ni msingi. Na Pascal Magubo wa Manyara anasema siasa za Afrika hazitabiriki, Waafrika hatujui siasa, tumezoea kuhongwa, kulingana na yeye. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maelfu waliandamana kutaka Rais Kabila aondoke madarakani mihula yake itakapomalizika Disemba. Tume inasema inahitaji miezi mingi kurekebisha orodha ya wapigaji kura. Chama tawala cha Afrika Kusini kinakabili upinzani mkali katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa juma hili. Inasubiriwa kuona kama ANC itafuzu mtihani huu. Upinzani unazinadi kashfa zinazomhusu Rais Jacob Zuma. Uchaguzi hasa ni Jumatano. Na hatimaye kwa sasa hivi macho yote yako mjini Rio, Brazil, ambako michezo ya Olimpiki inaanza wiki hii. Lakini nchini Urusi ni michezo tofauti kabisa inayofanyika. Ni mashindano ya vifaru vya kijeshi. Zoezi hili kuhusu ubabe wa kijeshi, lengo lake ni kutafuta kikosi ambacho ni bora zaidi kutoka mataifa 19 yanayoshiriki. Miongoni mwa nchi washiriki ni China, Serbia, India, Venezuela. Kwa sasa mashindano yanaendelea nchini Urusi na Kazakhstan na yataendelea mpaka katikati ya mwezi huu. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.